Kesi ya mauaji ya raia wa Uholanzi Tob Cohen leo ilichukua mkondo mwingine katika mahakama kuu jijini Nairobi. Mbunge wa Gilgil ambaye pia ni mtalaka wa mshukiwa wa pili Peter Karanja, Martha Wangare aliwasilisha ombi mahakamani la kuitaka koti isimuachilie Karanja kwa dhamana kwa msingi kuwa Karanja hana makazi, kwani nyumba aliyosajili kama makazi yake ni nyumba ya mbunge huyo.
On behalf of the Honorable Member for Gilgil, Martha Wangare,
Wangare kupitia kwa wakili wake George Kimani aliambia koti kwamba ripoti aliyowasilisha Karanja kuwa anamiliki nyumba Gilgil nambari 063 ni uongo mtupu, akitaka mshukiwa asalie rumande.
particularly the issue of the house and the issue of the relationship. And she has offered herself, if need be, to record a statement with the DCI in the relation to both issues, so that in her capacity as a witness, she can be protected.
It can only be termed as a veneer to taint the accused person's character.
Ombi la Wangare lilipata pigo kuu, huku Jaji Daniel Ogembo akisema ombi lake halina msingi wowote katika kesi.
I am not convinced that the pleas by the interested party have any merit. I dismiss the same and struck out the affidavit of Martha Wangari Wanjira, interested parties.
Mungu wetu, Baba yetu.
Kesi ya iwapo Karanja ataachiliwa kwa dhamana au la itaamuliwa wiki ijayo, huku kesi hiyo ya mauaji ya Cohen ikitarajiwa kusikizwa rasmi tarehe 30 mwezi huu.
Forever and ever. Amen. Shalom.
Kwingineko, washukiwa wawili Solomon Mutava na Kavivya Mwangangi katika mauaji ya kasisi wa kanisa Katoliki Michael Kiengo leo wamefikishwa katika mahakama ya Milimani, huku mahakama ikiupa upande wa upelelezi siku 8 zaidi kukamilisha uchunguzi. Haya yanajiri huku mshukiwa Kavivya Mwangangi akiomba mahakama kukiri jinsi walivyomuua askofu huyo. Ambao wamekamatwa hadi kufikia leo ni washukiwa watatu, wakiwemo Michael Mutunga ambaye anadai alishiriki tendo la ubasha na mwenda zake askofu. Lenox Sengre, runinga ya K24, Wikendi.